Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kuna tukutana uwezo ambao tuko mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Zuchu pamoja na Mange Kimambi. Naona Zuchu pia hataki leo vita, anataka kupambana na huyu mwanadada, lakini wamemuonya sana akamwambia kwamba Zuchu, huwezi kupambana na dada wa taifa kwa sababu yeye ana vitu vingi sana vya kwako ambavyo atakudhalilisha, atakuja aongee vitu vingine ambavyo wewe utakuja kujuta maisha yako yote, kwa sababu kwa mfano baada tu ya kuongea tu Zuchu kidogo, dada wa taifa akawa ameingiza moja kwa moja kusema kwamba mamake mzazi na Zuchu mara anafanyaga vitu hivi vya ovyo ovyo, mara mama na mtoto wana tabia za ajabu, umeona. Kwa hiyo anaambia kwamba mwisho wa siku ni kumdhalilisha mama mzazi. Ni bora tungekuwa ukaamua kukaa kimya, usibishane na huyu mwanamke hata kidogo. Atakuvua nguo, atakudhalilisha, atakuanika vitu vingine ambavyo hata mwenyewe hujawahi kufikiria kama vitu hivyo vipo. Zuchu yeye alikuja akapost ujumbe mwingine kwenye page yake ya Instagram akimcheka mwanadada Mange Kimambi kwamba Mange Kimambi bana ana maisha magumu sana kule Marekani. Ni story ambazo watu wengi wanasema kina Isazam washa kusema kwamba huwa anaishi STOO, analala STOO, anamdharau kwamba hana chochote, asijilinganishe na watoto wadogo, umri wake umekwenda, ana miaka mingi lakini hana chochote ambacho anajivunia. Yani yeye ni maisha yake kule ni magumu, ni ombaomba. Kwa hiyo app ile ambayo amefungua at least ndio inampush anapata kula, lakini ana maisha magumu sana. Mwanadada Mange Kimambi analala STOO kule Marekani, hana maisha mazuri. Kwa hiyo watu wakaja, huyu hapa akaja mwambia kwamba Zuchu, acha kushindana na mwanamke, atakudhalilisha sana, kwa sababu huyu hana cha kupoteza, anaweza kuanika madudu yako yote. Unajua, kwanza kitu ambacho hujui, Mange Kimambi ana watu ambao wanampa details za watu wengi sana hapa Tanzania. Sasa wewe ukijifanya na unajua kujibizana, utakuja kujuta baadaye. Eti kwamba mtoto mdogo, basi kwamba wewe endelea kumuongelea huyu mwanamke. Huyu ana mafaili ya watu ambayo sisi wenyewe hata tuelewi nini ni nini na wapi ni wapi. Sasa tunasemaje? Achana na hizi mambo za kubishana na huyu mwanamke Zuchu, achana naye kabisa. Wasi kwamba Zuchu utakuja kuuawa bure ndugu yangu, achana naye kabisa mwanamke. Wasi kwamba timu Zuchu zamani tuwe ni wapole, tutaibika mpaka basi. Yaani Zuhura bora angenyamaza tu, linaloenda mfata atajinyonga walai tena. Ndio sasa anamtetea Diamond eti meseji. Mbona huyo ana mademu dunia nzima. Dada king'anizi sana. Yaani nina usingizi lakini acha niendelee kufuatilia umbea. Wasema kwamba anataka kuzima hili sakata la Malinda, anataka kutuongelee SMS. Sasa SMS za Diamond na yeye za muhusu nini? Asichanganye bana, kaumia akapewa ukweli, anajikaza tu. Mimi namshauri aongeze dose ya kung'ang'ania hadi kieleweke, maana akishindwa mimi nitalia, nakapenda sana. Wasema wallahi Zuchu anatuaibisha Wazanzibari wengine. Ye ni king'anizi mno, zinaa na kuitetea eti lohui wangu, huo ni ujinga mkubwa. Wasema kwamba nikitaka kulala jamani, naambiwa nisilale. Sasa alafu mtoto mwenyewe bado bikra, eti wasema yani leo ukilala tu unapitwa na mambo mengi sana. Insta ya moto, nikitoka hapa naenda kwa Zuchu, mara Gigy Money, mara Omari, mara girlfriend wake na Bichami, mara sijui mama mkwe wa Juma Lokole. Wasema wamwache kabisa, hata mimi sisapoti huu udhalilishaji kwa huyu binti. Alafu kwa kifupi, kwa kipi haswa alichowakosea huyu binti mpaka anakuwa anamdhalilisha kiasi hiki? Abichami ni mdogo sana, yani kiumri na kila kitu wanamzidi mbali mno, lakini sasa wanachotaka kukifanya ni kumdhalilisha huyu binti aonekane si chochote. Abichami ndo wamesababisha yote haya jamani, mpaka Insta imechafuka kiasi hiki. Wasa kwamba Zuchu kashajibu, jamani mambo ni moto kwelikweli leo, leo ni hatari kwelikweli. Ukisema kwamba du, yani haka katoto jamani lazima wakachukie tu jamani, ni kazuri sana. Yani vita ambayo imekuja leo ni vita ambayo haijawahi kutokea Instagram. Na nadhani Mange Kimambi alikuwa pia ana uchungu ya kumchamba Zuhura. Mange mambo yamekuwa ni moto kwelikweli. Huyu anamtetea Wasema Mange, mambo leo ni hatari, hamna kulala. Gigi anaona wivu tena sasa hivi, wanaumia kwelikweli. Tupo tunamtetea Abichami, lakini wanajileta wengine ambao hata hatujui wametokea wapi.
Mange chapa kazi kwa hili la Bichami, nipo na wewe mpaka mwisho. Zuhura leo naye ameamua kwelikweli kujibizana na dada wa taifa. We Mange unajifanya una akili sana, haujui tatizo liko wapi. Gigi alipomchamba akasema kaiba Kiswahili, akamuita mzungu mweusi. Haujajua kama hapa kuna jela, kuna jilazi fulani hivi. Mange jaribu kuwa mind reader, hapa kuna jilazi fulani hivi inakuja. Na kweli ni magumegume, maana sio kwa sema kwamba jamani Mange leo mimi nimechoka. Jamani sio kwamba Zuchu kasema wewe unatunza uongo ndio upate kula. Jamani maisha yako ni magumu, unaishi STOO. Wanasema kwamba kwa hili tunakusupport jamani. Damange Zuchu kasema kwamba wewe huna chochote, huna akili kwanza, haujielewi. Tanzania leo mambo pamewaka kwelikweli, kwani Marekani sasa hivi ni saa ngapi? Sasa kwamba jamani acheni mtoto wa watu. Yani Zuchu anasema wewe huna lolote. Sasa kwamba unaweza kukojoa online kama upo USA, Europe na nchi zingine. Karibuni kwetu mkojoe online na mnalipa pesa kidogo kidogo. Anasema siku zote timu Mange huwa ni washindi tu. Yaani mdogo wangu leo pamepamba moto. Zuchu ni bora ukakaa tu kimya, maana huyu mwanamke humwezi hata kidogo. Unachojitafutia ni maumivu tu ya moyo bure. Maana Mange atakutukana, atakudhalilisha, atakufedhesha venye hujawahi kufedheshwa hata siku moja. Ukae tu kwa kutulia mdogo wangu Zuchu, achana na hizi mambo, utakuja kujuta kuongea kupigizana kelele na huyu mwanamke. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana, weka mtoka hapo chini na sitapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel pendwa 2GETHER Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi na subscribe, baadaye kama kengele unagusa mara moja. Baada hapo unakuja kisha kabisa kupata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kutana baadaye endapo Jack Blaze kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me again kwa info na updates za kutosha daily. Ciao.